الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake na mapenzi yake, ametuumba maumbile mazuri, macho yako juu kuweza kuona vizuri. Kama yangewekwa kwenye vidole gumba chini huku, hebu fikiria mwenyewe ingekuwaje. Allah kwa mapenzi yake vile vile akatutofautisha na wanyama kwa akili na kutupa utashi na uwezo wa kuchagua, akatufadhilisha kwa mambo mengi kuliko viumbe wengi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Isra aya 70, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika tumempa takrima kubwa mwanadamu, Allah anasema, na tukawabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Allah akanasibisha kutubeba yeye mwenyewe, akasema na tumewaruzuku wanadamu vitu vizuri vizuri na tukawafadhilisha kwa mengi kuliko viumbe wengine, kwa fadhila nyingi. Tunamshukuru Allah pia akatubainia kiwango na uwezo, upeo, akatubainia upeo wa nguvu zake na upeo wa mamlaka yake ilivyokubwa. Alitubainia vitu hivyo tutie akilini ili tuweze kumwabudu peke yake. Akatuambia hivyo katika Surat Hud aya 123, walillahi ghaibu samawati wal ard, ni vyake yeye Allah vyote vilivyojificha mbinguni, kwenye anga na ardhini. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, na kwake yeye mambo yote yatarudishwa, ndiyo mwisho. Mwisho wa mambo yote ni kwake. Siku ya Kiyama hakutokuwa na mtu wa kumiliki kitu, kila kitu kinarudishwa kwake, na yeye ndiye mtoaji wa hukumu, huwalipa watu kwa mujibu wa matendo yao. Akasema Allah, fa'budhu wa tawakkal alayhi. Basi ukijua hayo sasa, Mwabudu peke yake, mtumikie na utegemeze mambo yako kwake. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, wala hakuwa bwana wako mlezi wako ni mwenye kughafilika na yale mnayoyafanya. Akatumia neno rabbuk, hakuwa yule anayekuleeni nyinyi mlezi wenu. Mlezi wako anayekulea usidhani ameghafilika na unayoyafanya. Allahu akbar. Allah ndiye aliyetuumba na ndiye anayesimamia kutulea, anasimamia pumzi zetu, kuona kwetu, kusikia kwetu, kula kwetu, kutembea kwetu. Alafu anasema msidhani ameghafilika na yale mnayoyafanya. Ndugu zangu, vitu vyote tulivyo navyo Allah ndiye aliyetupa. Akili, kufikiri, ufasaha wa kuongea, uzuri tulionao, mali, watoto na vinginevyo. Allah ametupa vyote hivyo. Allah alimpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama hivi, na vyake yeye vilikuwa vina ukamilifu sana kuliko vyetu. Lakini angalia, Allah hakusifu alivyompa Mtume kuvisifia vile vitu alivyompa. Kuna kitu tunachojifunza hapo. Allah alichosifia ni kitu kingine. Alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Mtume uko juu sana katika daraja za maadili. Kwa maadili yako yako juu sana, tabia zako ni njema mno. Alichokisifu Allah sio vitu alivyompa, alisifia matokeo ya matumizi ya vitu alivyompa. Matumizi ya vitu alivyompa ndiyo anayoyasifia. Amepewa uzuri, ameutumiaje? Amepewa mali, ameitumiaje? Amepewa nguvu, ameitumiaje? Sifa zake ziko juu kwenye matumizi ya vitu alivyopewa. Ndugu zangu, ni somo kubwa sana hilo. Maana ya maneno haya ni kwamba vitu vyote tulivyo navyo au tunavyovifanya havina kima, havina thamani ila tunapovifanya kwa khiari zetu. Yaani kitu kinaweza kuwa kikubwa, lakini thamani yake ni pale unapokifanya wewe kwa utashi wako na khiari yako, sio kwa kusukumwa. Umefanya jambo kubwa, lakini watu walikuwa wanaona unalazimishwa kufanya, unasukumwa sukumwa kufanya. Lakini ukilifanya kwa khiari yako hilo, kwa utashi wako, thamani yake ndipo inapoonekana. Na kwa hali hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat al-Baqara aya 256, anasema la ikraha fi din. Mtume, hawa watu hawa wafahamu hivi kwamba hakuna kumlazimisha mtu kufuata utaratibu huu wa maisha wa dini hii. Uzuri ulionao Mtume na mambo unayoyafanya watu wanayaona, hakuna kumlazimisha mtu kufanya hivyo, bali wewe umefanywa ni kiigizo kizuri cha kuigwa na watu wanaona, na tukawaambia muigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kulazimishwa mtu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa hakika mwongozo wa kumfikisha mtu kwenye kumwamini Mungu vizuri umekwisha tolewa, uko wazi. Ikiwa hakumwamini manake amekubali upotevu tu. Kwa hiyo mwongozo uko wazi, upotevu uko wazi. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, yule atakayemkanusha shetani na wanaofanana na shetani na wanaomfuata shetani akampingilia mbali, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah baada ya kupata mwongozo umeshaeleweka, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, huyu mtu ameshika mashiko yaliyo imara, ameelewa, hakulazimishwa, ana khiari na utashi aliyopewa na Allah, akashika mashiko imara, kama vile amemwambia Allah, Allah nakunyoshea mkono, Nishike, na Allah akamshika. Basi Allah anamwambia ameshika mashiko imara, la mfisama la, hayana kuachia mashiko hayo, hayamkatikii mtu. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua sana. Ndugu zangu, aya hizi zinatuwekea wazi msingi wa uhuru na thamani yake. Uhuru na thamani yake. Halazimishwi mtu kuingia kwenye dini, amekwisha fahamu, anao utashi, anayo khiari, kwamba uhuru ndio msingi wenye kuonyesha thamani ya mambo, thamani ya matendo yetu. Ule uhuru ule ndio unaonyesha thamani ya matendo. Kinyume cha hivyo, matendo yote yatakayofanywa nje ya uhuru wa mtu, hata kama ingekuwa ni mema. Kwa mfano, umeswali wewe kwa kulazimishwa, thamani ya swala itakuwepo mbele ya Allah? Hamna. Naswali kwa kumwogopa mtu, hamna thamani. Panatakiwa uhuru wa swala yako uchague, umemtambua Allah, unamtumikia Allah, thamani yake itaonekana hapo. Aya zinaonyesha msingi wa uhuru na thamani ya matendo yanapofanywa kwa uhuru. Tukiwa tumesukumwa kufanya mambo, hata kama ni mazuri hayo mambo, thamani ya mambo hayo inaondoka. Ndugu zangu, nikupe mfano hai. Ametokea mtu akamtishia mtu kisu, amemkuta ana begi la pesa, leta pesa, leta, amemshamwekea kisu au ni bunduki au bastola. Yule mtu akatoa zile pesa zote, na watu walikuwa wamemuona kwamba pesa aliyoitoa ni nyingi. Hatosifiwa yule kwamba amempa pesa ni mkarimu, amesukumwa kutoa hela, amenyang'anywa huyu. Lakini mtu mmoja ye hakutoa mamilioni, 1000 tu. Amemwona mtu kasimama pahali, sura yake muhitaji muhitaji, akachukua 1000 akampa kwa utashi wake. Hii 1000 ina thamani sana, hii aliyoitoa kwa khiari yake mbele ya Allah na mbele za watu pia ina thamani. Zile milioni nyingi zilizochukuliwa kwa kisu, zile amenyang'anywa tu huyu, hakuwa na uhuru wa kufanya hivyo. Kwa hiyo thamani ya ile amal saleh itapatikana panapokuwa pana uhuru, na ndio maana Allah akataja msingi wa uhuru, la ikraha fi din, ili tutambue kwamba dini hii imezungumza msingi mkubwa sana wa uhuru. Lakini ndugu zangu, napenda niwafahamishe kitu. Mapenzi yetu wanadamu, hasa tulioko sasa hivi, ya kupenda uhuru, tumependa uhuru usiokuwa na mipaka. Taka uhuru kwa vyovyote tu, usiokuwa na mipaka, uhuru, uhuru, uhuru. Na uhuru wenyewe wa kuiga, kuwaiga, hata sijui tunawaiga kina nani hapa. Tunaiga watu hata dini hawana, akhlaki hawana, tunaiga tu kutoka kwao, kila wanachotuletea tunaiga. Tunawaiga na wao kutaka uhuru usiokuwa na mipaka. Angalia katika kitu walichotuletea kwenye mifuko yao, tukakibeba kizima kizima, zile tabia zao mbaya pia tukaiga. Kama vipi? Taka uhuru. Angalia, tukaiga mpaka maana ya familia. Maana ya familia kwa watu hao waliojifanya wameendelea ni mume na mke na watoto, ndio maana ya familia kwao. Baba na mama wakizeeka hupelekwa kwenye vituo vya malezi, hawamo kwenye familia. Na sisi tumekwisha iga hilo, kupenda ule uhuru usiokuwa na mipaka. Tumewaiga kila walichotuletea na hilo pia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kwenye mgao wa mirathi huo, wazazi wenu na watoto wenu nyi wala hamjui ni wapi walio na manufaa ya karibu sana kwenu. Acheni Mungu awaonyeshe namna ya kugawa. Leo mume na mke wakishaingia kwenye familia walioianza wao na watoto wao, wanaanza kila wanachokimiliki, wanafikiria tuandikie watoto, tuandikie watoto, tuandikie, andika jina lako, andika jina langu ya watoto, watoto. Tukaandika jina lako bwana, kuna watu wengine wataingia, watoto.
Wakishaandikia watoto hivyo, manake baba na mama hawamo tena, hata kama wamekuwa wao hai, nyinyi mmekufa. Inakuwaje habari hii? Kupenda kwetu uhuru huu usiokuwa na mipaka, tukaiga watu wasiokuwa na akhlaq, kumetupelekea tukawaiga mpaka mambo ya ovyo ovyo. Wao wamekataa kuwajali wazazi wao, lakini mtu anapanua familia yake kulea mbwa na paka, tena kwa pesa nyingi. Paka yumo kwenye hesabu, mbwa yumo kwenye hesabu, ameandikiwa na bima na nini, vyote vimo vya mbwa, lakini baba na mama hawamo. Subhanallah. Ndugu, kwenye mpango huu sio wa familia tena, kwa maana ile familia iliyopanuka na baba na mama hawamo. Kuna kanuni za maadili, ndugu hawatambuliki tena kwenye familia hii ya kisasa. Hebu tukumbuke kidogo huko nyuma, wale wenye umri mdogo hawayajui haya, watuulize wenye umri tuliowapita. Ilikuwa wajomba, shangazi, baba mkubwa, baba mdogo kwenye nyumba ya mtu mwenye kuanza hii familia, kutembea kwao ni mambo ya kawaida. Watoto wa baba mdogo, watoto wa baba mkubwa, watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, kuja kwenye nyumba hizi wa mama mdogo, mama mkubwa, ni mambo ya kawaida, na wanapata treatment kamili, wanapata facilities zote, wanazipata kamili kamili, wala haulizi mtu utaondoka lini. Familia zilizoko leo zinazojali mume na mke na watoto, akiingia huyo mmoja katika mjomba au shangazi, alipiga simu, mke atauliza au mume atauliza, kama imekuja upande wa pili, upande wa mke, alitoa taarifa? Amesema atakaa mpaka lini? Amekuja hospitali nini? Nini, mbona tunababaika namna hii? Imekuwaje? Lakini paka alipiga simu, mbwa ameogeshwa kila siku amepiga simu. Tumekuwa hivyo. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka mipango hii, Surat al-Isra ya 26, wa ati dhal qurba haqqahu, na umpe ndugu yako haki yake. Kila yule ndugu aliye karibu karibu hao niliowataja, mpe haki yake, ana haki yake kwako. Wal miskin, na miskini, maskini mpe haki yake. Mungu ameweka haki yake kwako. Usipige bajeti zako ukaona hana haki. Wabna sabil, na aliyeharibikiwa na safari akawa kwenye mji wako, ana haki yake kwako. Sikiliza maneno ya mbele, wala tubadhir tabdhira, wala usitumie ovyo ovyo hii mali ukaona ni yako tu. Usifanye hivyo, kuna mipaka ya Allah. Uhuru una mipaka. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wale wenye kujitumia wanavyotaka, wanatumia wanavyotaka kivyao vyao ovyo ovyo kwa israfu, hao ni ndugu wa shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani amemkanusha bwana wake akatengeneza sera zake za maisha. Tumekuwa tunamuiga shetani kufuata sera za maisha yake. Ndugu zangu, napenda niseme kitu, kisikilize vizuri kuhusu uhuru na upendo huu. Uhuru ni jambo zuri sana, na matendo yanayofanywa kwa uhuru yana malipo makubwa sana yakiwa ni mazuri, lakini hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Ni lazima uhuru wetu uwe umefungwa na nini? Na taratibu anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mjuzi wa mambo yaliyoko mbinguni na ardhini, na ndiye ambaye mambo yote mwisho yatarudishwa kwake. Uhuru sharti ufungwe na taratibu zake yeye za maisha. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu kama tukiachiwa uhuru kila mmoja wa kwake, mambo unayoyataka wewe pengine mwenzako sio anayoyataka, na pengine yanamdhuru. Sasa wewe ukisema nataka uhuru wangu, uhuru wako kumdhuru mwingine, uhuru gani huu? Mimi nina uhuru bwana, uhuru wa kuimba usiku watu wamelala kwenye dirisha la mtu, uende ukaimbe tu, una uhuru wako. Uhuru ujisaidie chini ya dirisha la mwenzio, ndio uhuru gani huo? Sharti iwepo taratibu ya Muumba, na taratibu za Muumba hakuna anayedhurika kwa mpango alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Surat Al-Qasas aya ya 50, akamwambia Mtume, Baada ya kuwa wamefikishiwa watu wanaopenda uhuru kama hivi, hawataki kumsikiliza. Mtume akasema, Allah akamwambia, fa in lam yastajibu lak, kama hawatokuitikia ujumbe huu, fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, jua hao wameamua kufuata matamanio ya nafsi zao. Sasa sikiliza uambiwe, waman adallu mimman ittabaa hawahu, ni nani atakayekuwa amepotea sana kumshinda aliyefuata matamanio ya nafsi yake, bighairi hudan min Allah, bila mwongozo wa Allah. Mtu yeyote atakayefuata matamanio yake bila mwongozo wa Allah amepotea huyo kushinda chochote. Allah akamalizia aya hii akisema, inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hatowaongoza watu madhalimu namna hiyo ambao wanataka uhuru usiokuwa na mipaka bila ya kufuata mwongozo wa Allah. Allah atukinge na shari hiyo. Barakallahu lana wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'na bi sunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira, anasema Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa hakika mimi nimetumwa kukamilisha yale maadili mema, tabia njema zile mimi zikamilishe. Yani Allah alileta nabii na nabii na nabii, kila mmoja anafundisha mema, kila mmoja akaletwa wa mwisho kabisa akamilishe yale maadili yote, na akayakamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa ni ajabu kama leo hii baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tunaibuka tunatafuta uhuru usiokwenda na mwongozo wa Allah. Hii ni ajabu baada ya Mtume kuondoka. Tunataka uhuru katika kila kitu usiofungamana na lolote katika maagizo ya Allah. Uhuru mbovu huo, tutatupana, tutaumizana. Hata tabia za kawaida hazikubali. Ndugu hawataki kujua ndugu zao, hawataki kushirikiana nao. Kila mmoja eti ana familia yake aliyoiga wazungu ya kufuga paka na mbwa. Allah atulinde na shari hiyo. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.